Ijiri Igembe Central na Igembe South itigiti ni makano rongo. Itukwona wetu eta atumira akili akareta rwe kuma Mount Kenya rwakinya Yombe. Itukwona wetu eta akareta barabara lami na akareta maofisi yau na ambanĩrĩria kwa thirikari na tukwona bena Uhuru Kenyatta. Ura mona, you said you always see him in Citizen Radio akiaracia mantu yao ya thirikari ti sawasawa ombite kuthithia mantu ya nontu naro ya thirikari kana na watanira mbaru na thirikari bwamuringire kura bwamwaneta akarwe na Uhuru Kenyatta kana watanie mbaru na Uhuru Kenyatta bureke kuiywa ng'ombe cienu nibwethacia kana nibwatethacia. Nindi ndiburie kanisa takatifu, kama huyu bwana akienda Nairobi analeta, akituambia tuende right, nani atatuambia tuende left? Kau menkurukieke wakati wa ng'ombe ici na rwe na Mungu na ibo butare arui mama akewa aketho no kureta miu akituambia tuangalie jua pande yombe tukolele nyambene tuthiateni ura Maore Maoka au twira na ari twira atiri kama chama cha ODM, amini cha Azimio la Umoja, ambazo sisi kama Jubilee tuko ndani, wamempatia cheo, wamempatia nini kama organizing secretary. Sisi tutamwangusha ama tutamuinua? Tutamwangusha ama tutamuinua kanisa? Tumuinue leo ama tusimuinue? Ni wangapi wanataka Mheshimiwa Maoka atuchukue zote atupeleke katika Azimio la Umoja Kenya Moja? Kanisa nionyesheni hapo. Hapo hapo hapo. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii sasa nimwalike naibu kinara wa walio wengi katika Bunge la Taifa na pia Deputy Organizing Secretary wa kile chama ambacho tarehe 9 mwezi wa 8 kitachukua serikali na yeye akiwa ndani na mimi nikiwa seneta wenu. Karibu Mheshimiwa Maoka Maore, tafadhali. Tokeni Nyagoro.
Kiri Reverend wetu David Leni Lani Lila. Ndibire kuona rito rake ni antumire message nyene ya indita. Mhubiri wetu wa leo Bwana Jared na wageni wote wale mmetoka mbali. Sasa wacha nichukue nafasi hii hata mimi nimwambie karibu nyumbani, sababu ya nyumbani hapa, hii ndio my origin ya kanisa. Sasa hiyo safari nimetembea kwa maisha ya siasa na hiyo maneno nilikuwa naongea na mzee wakati tulikuwa maneno ya kwaya hapa, sababu naona wengi karibu 70% wakiambiwa Maore alikuwa hapa hawajui ni nini wanaongea. Sasa ni kweli tulikuwa na kwaya Muru hapa na youth 81, 82, 83 hata 84. Si unaona hiyo ni miaka ya zamani, si ni kweli? Haya, ni wangapi hawakuwa kwa dunia hii 1984 hapa? Wangapi hawakuwa hapa? Si unaona ni kweli, ni wengi. Sasa ukiwaambia Maore alikuwa member hapa, wanaanza kuangaliana. Alafu nikawa kiongozi wa youth na mbele yote kutoka hapa mpaka huko Mikinduri na Mbeu Kianjai pande hiyo, nikasoma huko miaka 4, 83, sorry, 88, 89, 90, 91 nikagraduate. Alafu nikapotelea Nairobi kutoka 92 December. Wakati wa uchaguzi nilichaguliwa, for the next 15 years nimekuwa bunge. Kwa hivyo hiyo safari, wale ambao ni wageni hapa, wawili hawakuwa upande hii, hiyo maneno mmesikia kutoka ya kuongea kwa TV, kushughulika na maneno ya vile nchi inapaswa kwenda, hiyo foundation yote nilitoa wapi? Hapa. Kwa hivyo kwa shughuli ya leo ni mishekara mbili mbili kenda twithira turi amemba ba family na tupe kwambiria foundation na mwira mimi nitawachana na ile ingine yote tulikuwa tumepanga leo, nitakuwa na nyinyi. Kama vile mhubiri alisema, mimi nikienda kwa kanisa sisemi ninataka kuongea. Kwa hiyo mahali ya kuongea tunaongea maneno mengi huko nje. Sasa ya kanisa Ni kuabudu Mungu na maombi na mahubiri. Sasa kama hujasikia mahubiri, hakuna haja ya kwenda kusumbua watu wa kanisa. Because hiyo ni kuwasumbua. Ile commotion utakosi kuingia na kuketi, sijui ni mheshimiwa amekuja. Maneno ya waheshimiwa kwa kanisa, hiyo inakuanga kando. Tunahubiri ili Mungu aweze kutubariki. Na ile safari tunakuwa naye inahitaji maombi. Na inahitaji maombi ukiwa umetulia, sio ukiwa na haraka haraka ama kiherehere ya kuongea. Kwa hivyo yangu leo haitakuwa mrefu sana. Kama vile mmeongea hapa, karibu mmemaliza. Na kuona for good chance, rira Penina ari au, so Penina, Andrew tulikuwa kwa hiyo kwaya. Andrew Mutia. Hiyo kwaya ya 81, 82, 83. Ako hapa? Haya, tuko pamoja, lakini tukiwa na Penina tuko na Andrew. Unajua mtu akienda madhabahu ingine, bora anaabudu Mungu, hiyo ni sawa, si ndio? Tulikuwa kwa hiyo kwaya. Sasa baba ichi yako itawa Kathima nche. Ate ate kwa ba mukuru huyu witwa Ntwariri na Ndwirichia. Kana tubu bicio. Aya, nindi akia tu akiota bungi ya yo ukia kuolele njira iu ithite rwa chura na njira njero ino kuona. Sasa ile security ilikuwa na shida. Ile mmesikia mama akieleza hapa. Mantu jau jatathirire? Aya, nende yakethwa ni yathirire bugakwenda yacoka ringi. Nontu bukumenya rububuro rwa rumba kurura nkanatha, maitha yageta atia? Yakeya. Mantu ya cukuru cietu kinya ciu bukwona miaka iu irio, itomba kwithirwa iri na mijengo iria bukwona iri kuo thaa ii, na mbeca cia CDF no ciethirwa irio. Mbia cia bursary, twana turia tutuciumba nturene cietu, na tuo ndibwirure chairman tuciumitie tukathomethia. Na kuringana na uria pastor augire, tienda kwaria mono. Nontu tika bupinde mbite nkarombe na aria kuria kungi, na ndiga ntikwenda kinya batu kulwa bwone aka ntuburirikana. Ai bwina kura cienu tariki 8, sorry, tariki 9 cia mweri wa 8, mwaka ya 2022. Katima? Nandi weta wire muntu Maore ukuromba kura eke tariki 9 cia mweri wa 8. Ti sawa sawa? Nontu kinya ndio akulukire na ntiararikana itukuromba mbi. Butige kulwa itukuromba kura. Nandi itukumenya ntura cietu bukabire, kuri wendo cetha mucetho muno na mantu ya utongeria. Kwi thaa cia mucetho na iti cia mbi. Utito kinya mbici iria citagirwa yuni mpara wa ya meria gukumenya aloito kaeta atia? Ye njumia na waka matao yekera ko kaatila. Ya gera kalaito wa ntuku ithirite ntiraruma kantu, uti mucetho uri ariku? Kalaito ita atia? Kalaito meruka. Ni kinya babu kumenya ithikire thaa cia kalaito ita atia? Cia kalaito meruka. Antu a stima ukwirwa, lakini ngwigua kwa weta kuma Thairiri, Kanoro, na kinya Tabani, lakini tona kaba kira kia ndoo. Kana tima? Hata hiyo inahitaji stima. Kumenya ibati ya Thairiri, lakini ikara ya kuongerwa transformer ingi, ite kinya ku? Ite kinya kia ndoo. Kwa tukwenda kuwa antu a stima, hiyo miradi inaendelea. Akwethire ira twakiite 2007. Tiro kuonete nende ithingithia stima au? Kuma 2007 utithingithia ongeli mwanka thaa hii. So, ukisikia maneno ya stima, usikubali ikusumbue. Ba muntu eta wikira kaino kakurumiria akikwira, "Au karia utwikira stima, tutikuringira kura." Mwambie awachane na hiyo upuzi. Hii inaitwa nini? Upuzi. Sababu stima inakuja kila nyumba. No ntu ichiiyite, ukenda kurwithwa kainyo kariku? Nya mwana aeta cukuru ri, aeta kawata 90%, atiere 10%, komba kwirwa akua? Tikawata ethira kugwata ri? Nini batu mantu a security, tukumenyera. Mantu ya irasi bienu, tubokera. Mantu ya bursary cienu, tuburairi. Mantu ya kinya rwi ruku tukwenda kwira Mount Kenya, tuwita atia? Tuburairi. Nende ya kuthi stima akiri njirene, iyo moto muntu utisha. So hivyo tutukwira mweri wa 8, tutunengere kura cienu. Lakini kuna wengine najua hawataweza kufika hapa kuomba kura.
Tutakutana nao huko Mutuati ama Lare. Si sawa sawa? Ile mikutano tutasikia huko, nitawaletea mtu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Tukija naye pia, muende mwambie watu huyu ndiye mzee anaweza kushikilia nchi hii iwe nchi yetu, iwe kwa amani. Aweze kutushikilia, tuombe kwithirwa twina urithi butu kwita atia? Aweze kutushikilia tuweze kusomesha watoto wetu. Wale wengine tofauti yao na mzee Baba Raila Odinga ni kama usiku na mchana. Tunaelewana? Kwa hivyo hiyo msichukue hiyo pia kama mchezo. Mmetumwa kazi, tuokoe nchi ya Kenya tarehe 8 mwezi wa 8, mkichunga Igembe North. Sawa sawa? Au ntikwenda kurukiria au, kenda twita kurita ngugi iria tukwirite. Ti bwega? Nindi na ntina haraka, tutakuwa na nyinyi tukitoka huko tutarudi tena hapa. Lakini kitu amesema kamanda, tutamruhusu, lakini mimi tutakuwa na nyinyi. Asanteni. Development ya hapa. Si ukiwa member hauhitaji kazi, si ni sawa sawa? Kwa hivyo tutakuwa pamoja na nyinyi. Tumebarikiwa, tutakuja kusaidiana na kanisa yetu. Si sawa sawa? Iswende bwaringa budget ya kwaramia kanisa, tutakuwa na nyinyi. Bwaringa budget ya gwaka kitchen, tutakuwa na nyinyi. Sawa sawa? Asanteni. Ninataka nchi ya Kenya, wale wanaenda kwa kanisa, wale wanahubiri, wale ambao ni makasisi, muombe nchi ya Kenya iwe na kampeni ya amani. Kama vile nilikuwa nawaambia pale Igembe North, msikubali kampeni ya matusi, msikubali pia kampeni ya uongo, na usikubali vita kwenye mikutano ya siasa. Kwa hivyo tunaomba tuombee nchi ya Kenya iwe na kampeni ambayo ni ya amani. Ukichagua viongozi, uchague wale viongozi unasikia kwa roho yako Mungu amekuongoza, uchague huyu mtu. Sio kwa maneno mengine, ati huyu ni mtu yetu, huyu ni ndugu yangu, ati huyu ni ile kiongozi unaona anafaa,